Kwenye michezo upo ama wewe?
Mimi sikuwa mwana michezo, huwa naangalia michezo. Linalo nisikitisha ni kwamba michezo ni kitu zaidi cha vijana, na kwa vijana mnapenda, lakini vijana wetu wanashabikia zaidi nje kuliko ndani.
Kuliko ndani.
Sasa sisi tulipokuwa hatukuwa labda hiyo ya nje tulikuwa hatufahamu sana, ilikuwa tunaona michezo yetu ya hapa, iwe ni mpira iwe ni athletics hapa. Lakini siku hizi na yani nikiona hata kwenye magazeti hapa wapi, nikiona habari zile, wanafahamu wachezaji wa nje zaidi kuliko wa hapa. So mimi nadhani nafurahi sasa serikali inaanza kutoa msukumo kwenye michezo. Nadhani tukiendelea hivyo na kama tukifanikiwa leo Simba na Yanga wakashinda wakaenda mbele, nadhani ingetupa motisha mkubwa tusukume zaidi. Na hiyo ndio ningependa ikiwa katika hii Watanzania tunafika mahali mwingine, acha klabu, tazama nchi, tazama nchi. Kwa hiyo leo nitaangalia niangalie nione tunafika wapi, kwa sababu ukiacha kwamba ni jambo zuri michezo, pia ni kwa uchumi nasaidia vijana, najenga utamaduni. Tungeacha hii naona na labda itakuja na hii, tulikuwa na mabox ama huko kwenye box la Simba ama box la Yanga na wengine hao wengi. Hapana, hapana, tufike mahali sasa tuone ni taifa na hii inayokwenda,
Ndio boxing.
tuendeleze michezo yetu.
Uliona mechi ya Yanga na Mamelodi hapa, uliona ya Simba na Al Hilal hapa
Ndiyo, ndiyo
walivyocheza, na zote zinacheza ugenini.
walivyocheza. Actually nishangaa kwa nini Yanga haikushinda na hata Simba, maana ile bao lilofungwa walivyocheza ilikuwa ni vizuri. Ndio na matumaini kama wakicheza kama walivyocheza hapa, kuna uwezekano mkubwa tunaweza kushinda. Waende na hiyo huwezi kusema walicheza vibaya. Walicheza vizuri, walicheza vizuri, na ukiona Yanga ilidominate sana nini, lakini haikuweza kufunga. Kwa hiyo wakijirekebisha kule mbele wakapata nafasi tunaweza kuendelea.
Una matumaini makubwa kwamba Simba na Yanga leo zitafanya vizuri.
Mimi ningependa sana washinde, kisha wakienda kwenye semi final waje wapambane wao kwenye finali. Inawezekana ikawe wishi tu, lakini kabisa ingefurahi sana kuona finali wanaingia hao wawili.
Na hapo utakuwa upande gani wakiingia fainali?
Sasa hapo ndio unajua, ukija nyumbani kwangu wananiona mtu wa ajabu sana. Nyumbani kwangu pale tangu zamani na makundi mawili pale, moja ni Simba, nyingine ni Yanga. Mimi tangu zamani sikuwa upande wowote, na nilikuwa naangalia mpira, nilikuwa napenda kuangalia mpira. Mimi nilikuwa na admire wachezaji. Kwa hiyo wakati mwingine nikitaja huyo mchezaji mzuri, hawa ambao wako upande wanaona hapana, hapana. Kwa hiyo mimi nilikuwa sasa sikuwa kwa kweli sina affiliation. Kama ninavyosema, ikija kitaifa, yeyote anayekwenda, whether ni timu ya taifa ama klabu ina represent hii huko, mimi nitaunga mkono.